Mmoja. Alafu anasema alikuja duniani kwa ajili ya kutafuta kilichopotea. Amen. Na tunapoileta injili namna hii ni baraka, ni baraka kabisa. Nilisema tangu juzi wakati tuko mahali kule kwamba sisi hatuji kuongea habari za dhehebu, hatuji kuongea hapa habari za dini, hatuji kuongea habari ya maisha ya mtu. Tunakuja kuongea habari za mwanaume mmoja tu anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo ndiye aliyekufa, halafu baada ya siku ya tatu akafufuka. Katika historia hakuna aliyekufa akafukiwa baadaye akafufuka, hayupo kabisa. Hata hizi habari unasikia za misukule nini, mengine ni mauongo tu yale kabisa. Mungu anatenda, na unaona mtu anayekuwa msukule anakuwa hakudedi, anakuwa aliondoka, hakudedi. Lakini Yesu peke yake ndio alikufa, wakazika, halafu akatoka. Haleluya!
Amen.
Na kaburi likawa wazi. Naomba nikusomee maneno ya Mungu haya kwa dakika chache. Maneno ya Mungu haya uyasikie, mtu wa Mungu. Ninakusomea Ayubu 14 mstari wa kwanza. Ayubu 14 mstari wa kwanza. Ayubu 14 mstari wa kwanza. Hebu sikiliza haya maneno. Na ujumbe huu waimbaji wametuimbia, hawa waimbaji wa nadhani wa kwaya ya Uamsho. Kama sio wale ni wale wengine kabla ya Uamsho. Ayubu 14 mstari wa kwanza. Hebu sikiliza haya maneno. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Haleluya. Mwanadamu aliyezaliwa na nani? Hebu wote waliozaliwa na wanawake mahali hapa nyosha mikono juu. Wote wamezaliwa na wanawake. Unajua hata Yesu alizaliwa na mwanamke. Ila baba yake sasa hakuwa. Yani Yesu, acha tumhubiri. Kazaliwa na mwanamke halafu hamna baba. Lakini mwanamke amemzaa. Kwa hiyo wanadamu aliyezaliwa na mwanamke, kama umezaliwa na mwanamke, hii message ninayoisoma inakuhusu, ili mradi tu umezaliwa na nani? Na mwanamke. Sasa anasema hivi, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, naam, siku zake za kuishi si nyingi. Siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Naye hujaa taabu. Taabu mwanadamu anaozipata ni kawaida. Biblia imetaja zimejaa taabu. Sasa wewe unayejaa taabu unalialia ni kawaida kabisa. Anasema hivi, naye amejaa taabu. Yeye huyo mwanadamu huchanua kama vile ua. Wangapi wanajua maua? Nyosha mkono. Haleluya. Asubuhi kwa vizuri, halafu yakipigwa na jua, hayo yanalewa, hayo baadaye yanapiga mweleka, ukipiga kibiliti yanawaka. Sasa huyu mwanadamu naye anachanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Mwanadamu hakai kamwe. Ninakusomea andiko lingine nililisoma jana kule tulikokuwa, Waebrania 9 mstari wa 27. Waebrania 9:27 inasema hivi, sikiliza. Kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Kufa mara moja na baada ya kufa nini? Hukumu. Haleluya. Ndugu zanguni, niko mahali hapa tunakumbushana. Wote tulioko hapa tunapita. Na kwa bahati mbaya maisha yamekuwa mafupi sana. Unajua teknolojia, sayansi na teknolojia imefanya maisha ya mwanadamu yamekuwa mafupi. Leo nilikuwa nimetembea kule nikamkuta mzee mmoja anaitwa mzee Sebastiani. Sebastiani nani yule mzee sana. Sebastiani nani yule bwana? Ana ng'ombe yule mzee. Nikapiga naye story nikamwambia, mzee hongera sana. Wewe mpaka saizi umezeeka hivi? Akaniambia kabisa. Alafu akaniambia, bwana nina wake wawili. Nikasema sasa mzee hapo ndio umechemka hapo. Nikamwambia vipi? Wewe uko jioni sana. Wewe kama ni ua, maana yake ni ua ambalo tayari limenyauka. Dakika yote linawaka. Nikamwambia mzee una mpango gani na kwenda mbinguni? Akaniambia unajua bwana mtumishi wa Mungu, mimi niko fresh kabisa, nitaenda mbinguni. Nikaanza kwenda moja moja. Vipi? Hauzini? Akasema ekaye. We mzee, maana wazee wengi ni wachawi, wewe sio mchawi. Akasema ekaye, mimi sio mchawi. Nikasema kumbe wewe sio mchawi. Nikasema hongera. Akasema mimi hapo unaponiona sizulumu cha mtu, yani niko vizuri kabisa. Tulipokaa pale kwake tunapiga story, ghafla nikagundua anauza mwanangu ugoro, anauza tumbako na nini. Nikamwambia sasa mzee, hii issue ni kikwazo. Baadaye akaniambia, lakini akasema mimi unajua nasali Roma. Nikamwambia mzee, mbinguni hawaendi wanaosali Roma, wala mbinguni hawaendi wanaosali Pentekoste.
Wala mbinguni hawaendi wanaosali EAGT. Mbinguni wanaenda wenye moyo safi, hao ndio watamuona Bwana. Kuna watu wako Pentekoste wanafanya uzinzi, kuna watu wako EAGT wanafanya uzinzi. Tunajua kabisa wanaimba kwaya na kurukaruka, wanalana Bwana, mwalimu na nani wanalana, mwenyekiti wanalana. Biblia inasema heri mwenye moyo safi, hao watamuona Bwana. Na mimi niko mahali hapa na kukumbusha wewe unayesali na wewe usiyesali kwamba kuna moto unakuja, na kwa bahati mbaya maisha yetu sisi wanadamu ni mafupi sana, yani ni mafupi sana, tunapita. Nikamwambia yule mzee, akaniambia unajua nina wake wawili bwana, mmoja hivi na hivi. Nikamwambia mzee, piga magoti nikuongoze sala ya toba na uache hizi. Akaniambia sasa, mtumishi wa Mungu, nina katoto kangu ka binti ka mwisho kanasoma kule Singida, itakuwaje sasa? Maana mimi nategemea tumbaku, nategemea kufanya hizi kazi, sina nguvu za kwenda mbali. Nikamwambia mzee, maisha ya mwanadamu yote yako mikononi mwa Mungu. Mungu ana tabia hii, unapoamua kuokoka, wewe ukiwa unauza pombe, kuna watu wamekataa kuokoka, wanasema Bwana, tutaokokaje? Uchumi wangu mimi uko kwenye pombe. Naomba nikwambie katika jina la Yesu kwamba tunapookoka Bwana anatupa mlango mpya. Oh, kama ulikuwa unategemea pombe, unapoamua kuokoka Mungu anatengeneza njia nyingine. Nikamwambia yule mzee kwamba je, mzee, unaamini watu wote wanaosomesha watoto wanauza tumbaku? Akasema ikaje? Akasema hapana, Mungu ndio anatupa akili. Na watu wengi wameshindwa. Dada mmoja akasema, mtumishi, natamani kuokoka lakini mimi ni kahaba na sina kazi yoyote zaidi ya kujiuza. Nikamwambia dada, pole. Mwili wa mwanadamu umeumbwa kwa ajili ya Bwana. Mwili wa mwanadamu yeye ni hekalu la Mungu. Akasema nitafanya. Nikamwambia okoka. Ukiokoka Mungu atakutengenezea akili mpya. Na wewe mwanadamu ulioko hapa, usije ukajifikiria kwamba unaishi kwa sababu ya kazi unayoifanya. Unaishi kwa sababu ya Bwana. Mimi wanawaambia watu, mimi ni mwajiriwa wa serikali. Waga nawaambia watu hivi ni kwamba mimi siishi kwa sababu ya mshahara, ninaishi kwa sababu ya Bwana. Biblia inasema mwanadamu hataishi kwa mkate, mwanadamu hataishi kwa chakula, bali anaishi kwa kila neno linalotoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa ajili ya hofu ya maisha, kuna mtu akifukuzwa kazi anajinyonga. Tuna shuhuda za watu wengi waliofukuzwa kazi, baada ya kufukuzwa kazi wakaamua wajinyonge. Ninaomba nikwambie mtu wa Mungu, usije ukajinyonga. Maisha ya mtu yako mikononi mwa Bwana. Ukisoma Mithali 3 na mstari wa 5 inasema, mtumaini Bwana Mungu kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili. Ukiona tunaishi ni kwa sababu ya Mungu. Huyu Mungu aliyekuumba ameanzisha maisha, na huyu Mungu maisha atayamaliza. Usipate mashaka. Mimi nawaambia watu kwamba niwe mwalimu nisiwe mwalimu, nitaishi.
Amen.
Si sawa? Kwani ninyi mlioko hapa ni walimu? Mnaishi amuishi? Mbona mmependeza? Unaona mama unang'aa kabisa na katoto kachanga. Mungu akupe nini mama yangu? Jikalie kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Mungu akupe nini? Hatuishi kwa ajili ya kazi. Naomba nikutamkie, hauishi kwa ajili ya ng'ombe ulizonazo, hauishi kwa ajili ya kilimo. Mungu wetu wa mbinguni, tunamwabudu Mungu ambaye huu mlango ukifungwa, yeye anafungua mlango mwingine. Akifungua mlango hakuna wa kufunga, akisema ndio hakuna wa kusema hapana. Ndio maana kuna watu wanapata ajali, wanakatika miguu yote, lakini Mungu anawapa akili mpya ya kuishi na maisha yanafanyeje? Yanaendelea. Ninaongea na wewe mama, ninaongea na wewe baba ambaye umeshindwa kuokoka kwa kusema kwamba nitafanya kazi gani. Naomba nikwambie, ukiokoka Bwana atakupa njia ya kuishi, Bwana atakupa mlango. Ulikuwa unatengeneza pombe, utaacha. Ulikuwa ni mzinzi, unajiuza, utaacha. Ulikuwa ni mchawi. Kuna watu wanakula kwa kuloga watu. Unajua kuna watu wanauza miili ya watu. Kuna watu wanaua mtu wanaenda kuuza. Vichawi. Naomba nikwambie wewe mchawi, njoo kwa Yesu. Leta uchawi tuchome. Acha biashara. Jamani, kuna jehanamu kubwa. Kuna moto. Na maisha yetu, siku zetu ni chache.
Mzee niliongea naye amekuwa na miaka 90, ameniambia yeye amepata neema. Tulioko hapa hatujui siku hizi vyakula imekuwa sumu, yani magonjwa hayaeleweki. Watu wanasema magonjwa nini? Naomba nikwambie sababu ya magonjwa ni dhambi. Dunia imeharibika, maana Mungu anasema kabisa kwa ajili ya dhambi maisha yanakuwa mafupi. Usije ukauliza swali, kwa nini maisha yamekuwa mafupi? Ni sababu ya dhambi. Watu wewe unaujiuliza makanisani, yaani mwanaume na mwanaume wanafungishwa ndoa kanisani. Ndio imefikia sasa hivi. Watu uovu umekuwa mwingi zaidi ya Sodoma na Gomora. Kwa hiyo Mungu anachofanya anapunguza maisha ya watu. Na hii dunia Biblia inasema inawayawaya, dunia inayumba yumba, muda wowote itatoweka. Oh, mimi naomba nikwambie mtu wa Mungu, pointi ya msingi ni hii, ni kuwa tayari. Hata kama utaishi miaka 40, hata kama utaishi miaka 50, pointi ni kwamba ukifa unaenda wapi? Na neno la Bwana linasema tukisha kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Hukumu hakuna kujitetea. Watu jana niliwaambia, bahati mbaya hatukuwa na maiki, kwamba maana ya hukumu hakuna kujitetea. Mahakamani wanasikiliza kesi, wanasikiliza mshtakiwa, wanasikiliza na aliyeshtaki. Wewe mshtakiwa unaambiwa leta mashahidi, na wewe leta mashahidi. Hakimu akishasikiliza mambo yote, inabaki hukumu. Hukumu maana yake ni kwamba anasema, e Bwana, kwa jinsi kesi ilivyo, kutokana na mashahidi na jinsi tulivyoiona, wewe fulani umekosea, na hivyo utaenda jela miaka 20. Hukumu ikitoka, Biblia inasema imeisha. Hapa Tanzania ukihukumiwa na mahakama ya mwanzo unakata rufaa, unaweza ukaenda mahakama nyingine ya wilaya. Mahakama ya wilaya ikikuhukumu usipolizika, unaweza ukaenda mahakama kuu. Mahakama kuu labda ya kanda ya Tabora, usipolizika unaweza ukaenda. Tuna mahakama moja inaitwa mahakama ya rufaa, the referral court. Mahakama ya rufaa ikisema ni miaka 20 tayari imemaliza. Tutakapoenda kwenye kiti cha hukumu na Yesu Kristo atakapokuwa ametulia pale, anahukumu watu akiwa amevaa vazi la hukumu. Biblia inatuambia atakayetoa hukumu ni Yesu Kristo. Pale ni kwenye mahakama ya rufaa, maana yake motoni ni motoni. Oh, naomba nikwambie mtu wa Mungu, ni raha sana kama utakufa umeokoka, na njia ya kwenda mbinguni ni kumwamini Yesu kwenye Biblia. Huyo ndiye ambaye amethibitishwa. Hata Korani inasema Isa bin Mariam, huyo ndiye atakayehukumu dunia. Huyo ndiye njia na kweli na uzima. Hatuendi mbinguni kwa dini, hatuendi mbinguni kwa dhehebu, hapana, tunaenda mbinguni kwa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Jioni ya leo ni zamu yako wewe mtu wa Murufiti, mtu wa Murufiti katika kitongoji hiki, ni zamu yako, ni zamu yako. Wakati wa kuokoka ni sasa. Unaweza ukatoka hapa tukasikia kesho umekufa, tukasikia usiku umekufa. Siku hizi vifo vimekuwa vingi, utasema nini? Na kuna moto wa Jehanamu. Jehanamu maana yake nini? Ni moto unaowaka milele na milele. Milele sio miaka 100, milele sio miaka 1000, milele sio miaka 200, milele sio miaka bilioni 1, milele sio miaka trilioni, milele sio miaka tintilioni, milele haina mwisho. Na kuna watu hawajui. Mtu mmoja aliniambiaje? Akaniambia, unajua mwalimu, si nitachomwa moto halafu baadaye nitakufa, halafu nikifa si vimeisha? Nikamwambia we hujui. Kwanza iko hivi, mwanadamu huwa hafi. Kuna watu hawajui, ngoja nikupe hiyo elimu. Mwanadamu hafi. Kwa nini hafi? Mwanadamu ni roho. Tunaelewana vizuri? Roho ni nini? Ngoja nikueleweshe uelewe maana ya roho.
Wangapi wameshawahi kuota ndoto? Tunaelewana eh? Mnaota ndoto usiku. Unaona usiku ukilala, kilicholala ni mwili. Tuko pamoja? Sasa mwili ukilala, mwili umesinzia, lakini roho hailali, na roho haijawahi kulala, na roho haitalala milele na milele. Ndio maana ukisinzia unaona kama vile uko unatembea, unaona uko unalima, unaona uko unagombana na mtu, unaona uko unaruka, unaona unaenda huku. Ile ni roho. Roho haifi. Roho inaishi kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao ni wa kitu ambacho ni roho wa milele. Kwa hiyo kinachokufa huwa ni mwili. Mbona hatuelewi? Kinachokufa ni mwili, huu mwili. Mimi ninayeongea na wewe sio huu mwili. Hiki kimkono kinabaki. Ndio maana nikiumwa nasema mkono wangu unaumwa. Sasa mimi nayesema mkono wangu unaumwa, mimi ni nani? Mtu akifa tunasema hivi, mwili wa marehemu Magufuli unakuja kuagwa. Mwili wa. Sasa wakisema mwili wa marehemu Magufuli, swali, Magufuli ni nani? Ule unaitwa ni mwili wa Magufuli. Maana yake yeye sio Magufuli, ni mwili wa. Kwa hiyo mwanadamu ni wewe unayesema kichwa changu. Unaona mimi nasema kichwa changu, mguu wangu. Sasa mimi ni nani? Niko ndani. Ndio yule nikilala usiku, unaona naendelea kufanya mambo. Mchawi akija usiku anakuja kwenye ndoto, unaona namkunguta ngome, nampiga buti, anakula mweleka. Mimi silali, na huyo ndiye atakayehukumiwa. Naomba ujue kwamba mwili ni wa udongo. Mnasoma wapi watu wa Mungu?
Amen.
Mwili ni wa udongo. Udongoni. Yaani hiki kimwili ni kiudongo, ni cover. Wale wanaojua simu ni cover. Tuko pamoja?
Amen.
Ni cover. Kwa hiyo ukivua cover sio simu. Unaweza ukatoa kikava ukakibadilisha. Kile cha ndani ndio mtu, na huyo mtu ndiye anayefanana na Mungu. Mungu anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Maana yake Mungu hafanani na mimi eti ili haya mamiguu hamna. Usije ukadanganyika. Tumeomba kwa mfano wa Mungu.